Na mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, runinga ibadilishayo maisha yako, ni matumaini yangu hujambo. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda, ninakukaribisha tena katika mfululizo wa vipindi vyetu, na hiki ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia, na robo hii tena ni kusimamia mali za Bwana hata ajapo. Tunasimamia mali za Bwana hata ajapo. Kumbuka tupo katika somo la 9, na somo la 9 nasema ya kwamba jilinde na choyo. Sasa mpendwa mtazamaji na msikilizaji, leo tena tutajikita katika somo linasema kwamba kuishinda tamaa, kuishinda hii tamaa. Nipo na mchungaji Robert Tuvako, karibu sana katika kipindi chetu hiki, lakini pia nipo na mchungaji Mika Musa, na na furaha sana kwa kuwa nanyi katika kipindi hiki tena.
Asante sana.
Na mpendwa msikilizaji, kwa kufungua kipindi chetu hiki na mtazamaji, nikukaribishe mchungaji Tuvako kwa ajili ya ombi. Karibu.
Tuombe. Baba mwenye enzi, mkuu wetu, Mungu mkuu, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, mwokozi wetu, wewe uliye mpaji wa vyote vilivyo vyema, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakupongeza kwa wema wako.
Amen.
Katika muda huu mfupi mzuri, tunakualika uwe kati yetu, utufunze namna ya kulindwa dhidi ya tamaa, namna ya kushinda choyo na tamaa.
Amen.
Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naomba uwe nasi na uwe pamoja na mpenzi mtazamaji na msikilizaji, katika jina la Bwana wetu Yesu, amen.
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 Nikukaribishe tena kama unafungua runinga yako, hii ni Hope Channel Tanzania, na kwa wale wasikilizaji wa Morning Star Radio na Rock FM niwakaribishe tena. Leo tena tunajikita kwenye kuishinda tamaa. Nije kwako mchungaji Mika Musa, tunapozungumzia tamaa tunamaanisha nini hasa tamaa? Karibu.
Asante mwenyekiti. Nadhani leo ni mara ya pili tunakutana na eneo la kutoa tafsiri.
Naam.
Hata mtunzi wetu wa mwongozo alitoa maana katika siku ya Jumatatu,
Yeah. Yeah.
kama sio Juma, katika utangulizi
Ndio.
pale aliandika kwamba choyo, tulisema siku ile kwamba neno choyo tulilichukua kutokana na fungu fungu la Biblia linapotumia maneno katika fungu lile la kukariri, akawaambia angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake.
Yeah.
Maneno hayo hayo ndio yaliyotumika kwa Kiingereza, lakini tukasema ili kumsaidia mtazamaji kuelewa kwa karibu, basi tutumie neno tamaa. Sasa tafsiri zilizotolewa hapa, ukurasa wa 109 anasema tamaa imefasiriwa au choyo imefasiriwa kama tamaa isiyo ya kawaida ya utajiri au mali isiyo yako.
Mm-hmm.
Lakini wazo la leo ni kwamba tamaa ni jambo la moyoni.
Mm-hmm.
Ni tofauti na sijui niseme wizi, kwa sababu wenyewe mpaka ufanye uamuzi afu uende kufanya.
Mm-hmm.
Ndio.
Mm-hmm.
Lakini hii iko humo ndani ya moyo.
Mm-hmm.
Ni kazi kushughulika na wizi au dhambi za nje, lakini ni kazi ngumu zaidi kushughulika na moyo.
Na moyo. Mm.
Na tuliona hapa kwamba hiki kinachozungumziwa ni ile hali ya moyo kutaka kitu na kukipenda kiasi ambacho upendo wake unazidi upendo wa moyo kwa Mungu, kiasi kwamba kile kitu ndicho kinachoamua ufanyeje.
Mm. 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 Aha.
Unajua, kikawaida tumezoea neno la Mungu litaelekeza, lakini hapa hata neno la Mungu liko nyuma kwanza.
Mm-hmm.
Na ndiyo maana Yesu alisema uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo.
Naam.
Yaani unataka vitu mpaka neno la Mungu na vyote unaviweka huku nyuma, lakini ukivipata ukipata ajali havikusaidii.
Ndio. Mm.
Ukipata ukiugua haviji.
Mm.
Ukivipata ukifa vinabaki tu na yeyote anavichukua.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na shida ya vitu hapa mwenyekiti ni kwamba vyenyewe vina kawaida ya kutaka kukuahidi ahidi kuwa vitakusaidia,
Ndio.
Mm-hmm.
lakini kiuhalisi havisaidii.
Mwimbaji mmoja aliimba kwamba wala havijui nani alivichuma vyenyewe, ukiondoka tu wanavichukua tena, watu wanavigombania kweli kweli.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo tunapozungumza hapa tunazungumzia shida ya ndani ya moyo ambayo kwa kweli inahitaji tiba ya ndani ya moyo, na kwa kweli tiba hii lazima itoke kwa Roho Mtakatifu, na tutaangalia baadhi ya vitu ambavyo vimependekezwa katika somo letu juu ya shida ya namna, shida ya moyoni kabisa.
Yeah. Kabisa. Naam.
Naam, asante sana Mchungaji Mika Musa. Nilikuwa bado natafakari kwenye tamaa.
Mm-hmm.
Je, utasikia mtu anakuambia hiyo ni tamaa njema, alafu kuna tamaa mbaya.
Mm-hmm.
Vipi hapa? Kwa tamaa mbaya na tamaa njema, au tamaa ni tamaa moja kwa moja? Mm.
Asante.
Mm.
Nasikia watu wanaimba natamani kwenda mbinguni.
Naam, naam. Mm.
Exactly.
Mm.
Tena sana.
Kwa kweli mimi kwa Kiswahili
Uh-huh.
Ndio.
Yeah.
nimekuwa natamani tumike neno tofauti, na mimi nimetumia neno kutamani.
Mhm.
Yeah. Tayari umeenda pale pale.
Mm.
Nimekuwa na shauku tutumie maneno tofauti, lakini kuna kutaka au kuwa na shauku na mambo mema
Mm. Mm. Ndio.
Mm-hmm.
Mm.
na kuna kuwa na shauku na mambo mabaya.
Yeah.
Sasa hii shauku inakuwa mbaya kama inayoyataka ni yale yasiyoendana na matakwa ya Mwenyezi Mungu, yaani yenyewe inataka tu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ujue hapa tunazungumzia mwili wetu kiasili tulivyo, tuna asili ya kutaka dhambi,
Yeah.
Mm.
Yeah.
tunataka kiburi cha maisha, yani tunataka ufahari ule, tunataka kando ya kiburi na ufahari tunataka vile vitu ambavyo tamaa, vile ambavyo mwili unataka, labda zinaa au vitu vingine vya namna hiyo, lakini inachimbuka katika asili yetu ile ya ubinadamu.
Naam, naam.
Kwa hiyo inapokuwa hivyo ni mbaya, lakini Yesu akiingia ndani akaigeuza, inakuwa shauku nzuri za kutaka mambo matakatifu na mambo yanayojenga, yanayokubaliana na neno la Mungu.
Mm. Mm.
Yeah.
Asante sana Mchungaji Mika. Na kitabu cha Wakorintho wa kwanza fungu la 10, Wakorintho wa kwanza 10 na fungu la 13 pale kuna ahadi ambayo tunapatiwa.
Mm-hmm.
Sasa katika ahadi hizi ambazo tunapatiwa, tukijikita hasa katika muktadha huu wa somo ambao tunajifunza kuhusiana na tamaa, na tunatafakari hasa katika swala zima la tamaa, nini ambacho tunajifunza hapo katika kitabu hicho cha Wakorintho wa kwanza 10 na fungu la 13.
Mm-hmm.
Karibu Mchungaji Robert Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti.
Naam.
Nisome aya hii katika Wakorintho wa kwanza sura ya 10 aya ya 13. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili.
Mm. Naam.
Ninashangilia kitu kimoja juu ya neno la Mungu kwa ajili ya wokovu wetu. Yaani linazungumza na mimi kana kwamba hakuna mtu mwingine isipokuwa mimi. Ninaiona hiyo kauli kwa namna hiyo. Mtume Paulo anapoandika, yeye katika mazingira ambayo amepitia changamoto zake, nikianzia muktadha wa awali wake yeye binafsi, ninaona milima ya majaribu, mioto mikali ambayo alipoipitia, pengine angekuwa mtu wa kusema haya maisha ya Kikristo ni magumu mno.
Mm, mm.
Unaishije wewe siku zote baada ya kumkiri Kristo katika minyororo, katika gereza? Ndiyo maisha. Na anaandika nyaraka nyingi mle, lakini anakuja kuandika akivuviwa na Roho Mtakatifu kwamba jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya nani?
Mm.
Ya wanadamu, na Mungu ni mwaminifu.
Wanadamu.
Na hivyo anaendeleza sasa ile tabia yake kwamba hawezi kuacha mkapata mtihani unaozidi uwezo wenu. Sasa unaponiuliza swali hili mwenyekiti, kwa muktadha wa tamaa, niunge pale ambapo mchungaji Mika amepazungumzia namna ilivyo vigumu sana kushinda yale ambayo ni majaribu ya ndani.
Ndio. Mm.
Maana sasa unapofika kwenye kitendo cha nje, kuiba, kuzini, sijui kupiga mtu, kufanya hivi, ni vitendo vya nje ambavyo ni matokeo tayari ya kile ambacho kilishaanza wapi? Ndani.
Ndani.
Na tukaona kwamba ndani ni pagumu zaidi kupatawala. Unadhibitije kile kilicho ndani? Jaribu linaanzia ndani. Kama basi jaribu linaanzia moyoni, mawazoni. Na Biblia inapozungumza moyo inamaanisha akili, mahali ya maamuzi yanapofanyika, maamuzi ya kwenda hasi au chanya. Na hivyo Mtume Paulo anaposema juu ya jaribu, anajua kabisa anazungumza kwa muktadha huo pia, ya kwamba anashughulika na mimi kuanzia ndani kabisa ya mimi, na hivyo anajua Mungu anaelewa kipimo kinachoweza kudhibitiwa kwa uwezo wa Mr. Tanda au kwa Tuvako au kwa yeyote kati yetu. Na hivyo kwa namna hiyo anajua hili linatosha. Kwa maneno rahisi, mwenyekiti, sijui kama tungeweza kupitia uzoefu wa Ayubu tungekuwaje.
Naam, naam.
Lakini Mungu alijua na anajivuna mbele ya Lucifer kwamba hebu nenda ukajaribu, yule mtu wangu haumwezi. Ni kwa nini? Kwa sababu anamfahamu. No, anamjua mpaka ndani ya moyo wake kwamba huyu hili analimudu, ila tu maisha yake usiaguse. Hivyo na kweli inathibitika hivyo mpaka mwisho. Ayubu anaendelea kumng'ang'ania Mungu wake kiasi ya kusema hata nijapo malizika lakini nitamuona. Nimalizie kwa kusema hivyo. Katika aya ile anasema lile linalotupata ni lile lililo kawaida ya wanadamu, yeye aliye mwaminifu hata waacha mjaribiwe kupita muwezavyo, pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kufanyaje, wa
Wakutokea.
Kutokea.
kutokea, ili muweze kustahimili. Na katika mazingira ya tamaa kama ambavyo tunaitazama katika kona zake mbalimbali, tunamuona bado Mungu akija na njia za kutokea, kama alivyokuja kwa Yusufu kule kwa Potifa kule Misri. Jaribu linakuja, lakini jamaa anakimbia na kuacha nguo mkononi mwa mke wa Potifa.
Ndio.
Alitoka. Ni kweli kwamba kulikuwa na mengi ambayo yangeweza kuwakabili watu wa Mungu, lakini kila mara kulikuwa na njia ya kutokea. Tusikomee kufikiri kwamba mbona mtu wa Mungu kama Ibrahim bado alianguka katika kwenda kwa yule kijakazi. Hapana, kulikuwa na mpango wa Mungu na haubadiliki. Na hivyo kwa namna hiyo tumwamini tu. Ni changamoto kwetu, lakini tuamini kwamba sio vigumu kama mwovu anavyoliweka. Mungu anatuwezesha, Mungu anaturuhusu tupite katika jaribu ambalo ameshatuhakikishia inawezekana kupata ushindi.
Ni kushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo mzuri kabisa kupitia kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 na fungu la 13. Nije kwako Mchungaji Mika Musa. Jambo lolote ukitaka kuliacha lazima kwanza ujue ubaya wake, alafu pia uchukue hatua. Waswahili wanasema kwamba chukua hatua, uthubutu. Lazima uthubutu kwanza. Sasa ni hatua gani sasa ambazo tunaweza tukazichukua tukithubutu sasa kukabiliana na kuachana na uwezekano wa kuwa na tamaa sasa hii? Naam, karibu Pastor Mika.
Nashukuru mwenyekiti. Nimependa ulivyoiweka. Kwanza ulifahamu
Yeah.
Ufahamu.
tamaa ni neno pana, lakini fungu letu la kukariri katika juma hili linalibana kidogo.
Okay.
Anaposema uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo.
Alivyo navyo.
Unajua, pamoja na kwamba kuna tamaa ya mengine, lakini hapa ni tamaa inayotufanya tuzuilie au tutafute mali kinyume na Mungu anavyotaka au tutumie isivyo.
Yeah.
Na kwa hiyo nikafikiri labda mambo manne ya mapendekezo katika ule mkakati.
Naam, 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 naam.
La kwanza ulianza kulitamka, lakini nitalisema kwa lugha hii. Katika Biblia anasema Danieli akaazimu moyoni mwake. Niliwahi kufuatilia neno lile, aliamua kwa akili, sio kwa msisimko. Aliamua kwa dhati, kwa kujua kabisa anachofanya.
Amen.
Sio kwamba unajua kama mwingine katika msisimko unaweza ukasema mimi nitafanya hivi. Ule msisimko ukiondoka,
Basi.
Imeisha.
Danieli aliazimu moyoni mwake. Kwa na sisi lazima tuazimu kabisa kwamba mimi najua mali inatoka kwa Mungu na uzima wako uko kwa Mungu.
Yeah.
Kuhusiana na mambo ya mali nitafanya kama Mungu anavyotaka. Joshua alipotaka watu wake wawe thabiti, aliwauliza, chagueni hivi leo mtakayemtumikia.
Mhm.
Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Amen.
Anasema hivyo katika Yoshua 24 mstari wa 15. Lakini jambo la pili ni kuomba kila siku.
Mhm. Yeah.
Mm.
Nimeshangaa kwamba hata Yesu alipokuwa hapa duniani, pamoja na kwamba tunajua Yesu alikuwa Mungu na alikuwa pia binadamu, aliomba sana.
Mhm.
Mm.
Mhm.
Aliomba, alijisalimisha kwa Mungu
Mhm.
Ndio.
akihitaji msaada wa Mungu.
Mhm.
Aliomba ajazwe Roho Mtakatifu.
Mm.
Mhm.
Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo tunapaswa kufanya ni kuomba kabisa kwa dhati Mungu atujaze Roho wake Mtakatifu
Ndio.
Mm. Mm.
tupate kushinda.
Mhm.
Unapoliombea ni njia ya kujikumbusha pia kwamba hii inatakiwa kuifanyia kazi.
Yeah.
Lakini jambo la tatu, mwenyekiti, ambalo limetajwa pia katika mwongozo wetu ukurasa wa 114,
Naam.
Mhm.
kwenye kuomba mwandishi yeye amesema unapoomba useme uombe ile na ile sehemu ya sala ya Bwana inayosema usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ndio. Mhm.
Amina.
Mhm.
Na unapohisi kutamani kitu ambacho unajua hupaswi kuwa nacho, kiombee
Mm.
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 ili kwamba Mungu kama anaona uwe nacho atakupatia, lakini kama anajua kwamba kukupatia kitakupeleka mbali naye,
Mm.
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 atakusaidia usikitamani, usiwe na shauku nacho.
Mm. Mhm.
Jambo la tatu, kujifunza neno la Mungu.
Naam.
Sa Mungu huzungumza nasi.
Mhm.
Naam.
Niliwahi kuwa kwenye uzoefu mgumu sana,
Mm.
nikashangaa nilipofungua Biblia kusoma.
Ndio.
Ni kama vile Mungu alikuwa ameandika eneo lile kwa ajili yangu. Alizungumzia shida yangu ile ile.
Mm.
Sio kwamba basi ufanye kama mchezo wa kubahatisha ile kwamba utakuwa unafungua inapoangukia ndio hapo hapo Mungu ameniwekea.
Umefungua alafu ndio hapo hapo ndio unaanza kusoma.
Hiyo sio. Ila nasema Mungu anajua namna ya kuzungumza nasi kwenye neno lake.
Amina.
Zaburi anasema hivyo, Bwana, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi.
Dhambi. Mm.
Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu nyingine ya muhimu sana katika hiki tunachoshughulika nacho ni kufanya azimio, kujenga desturi ya
Ndio.
Mm.
kutoa.
Naam.
Amen.
Kumwambia Mungu nitatoa zaka, na ikifika tu kwenye mapato, chukua zaka yako, sadaka yako, weka kwenye bahasha yake, weka pembeni.
Mm.
Mhm.
Mungu nitasaidia wahitaji, chukua fedha, weka, naambia Mungu hii ni ya wahitaji.
Mm.
Mhm.
Nilipenda tulipokuwa nazungumzia ni Daudi na ni Ayubu.
Mhm.
Yeye Ayubu alikuwa tu hasaidii, lakini alikuwa anawatafuta
Mhm. Ndio.
Mm.
wahitaji wako wapi. Kwa hiyo kuiweka kabisa kwamba Mungu, kwa neema yako nitatoa.
Mm. Mm.
Naam.
Mhm.
Kwa hiyo ukatenga zaka yako, tenga sadaka. Kuna watu ninawaheshimu ambao wamemudu sana hiyo zaidi.
Mm.
Natamani Mungu anisaidie ni mudu zaidi.
Mm.
Yaani ukipata tu zaka ya Bwana hiyo hapo, sadaka ya Bwana hii hapa, na ikiwezekana tenga na fungu la kusaidia wahitaji.
Mm. Mhm. Mhm.
Yale mambo ukifika kanisani unasikia leo kuna mchango wa nani, unashtuka, yatatoka.
Mm.
Mm.
Alafu utaona raha yake. Na kwa sababu unaiombea, kwa sababu unajifunza neno la Mungu, na kwa sababu umenuia, na kwa sababu unaomba ujazo wa Roho, neno lile limesema jaribu halipo gumu, Mungu atatufungulia milango ya kupita kwa yote.
Atatufungulia. Mm.
Amen.
Asante sana Mchungaji Mika Musa kwa hatua hizo ambazo zinaweza zikatusaidia ili kuweza kukabiliana na tamaa.
Mm. Mm.
Sisi ni wafuasi wa Kristo na ndio maana tunaitwa Wakristo, wafuasi wa Kristo.
Ndio.
Tukiangalia maisha halisi ya Kristo jinsi alivyokuwa anaishi ndio kielezo chetu.
Yeah. Yeah.
Sasa tukijikita hasa katika muktadha wa somo la leo kuhusiana na tamaa, tunajifunza kitu gani hasa tukiangalia maisha halisi ya Kristo na pambano dhidi ya tamaa?
Yeah.
Mchungaji Tuvako, karibu hapa.
Nakushukuru sana.
Naam.
Kuna namna nyingi za kulitazama hili kulingana na maandiko matakatifu na hususan katika hoja ya kushinda tamaa na katika kutazama huyo aliye kielelezo ambayo Petro anasema yeye ametuachia kielelezo, yeye ambaye hakutenda dhambi.
Ndio. Mm.
Ninaomba kwa kulijibu hili nisome katika ibara ya kati au ya karibu na ya mwisho ya ukurasa wa 114 katika mwongozo wetu wa kujifunza Biblia. 114 ibara ya pili kutoka mwisho. Anasema Yesu alishughulikia tatizo la kibinadamu, yani la dhambi, Alijaribiwa katika mambo yote tunayojaribiwa kwayo, Na kwa ajili ya nguvu kuyapinga, alitumia usiku kucha katika ushirika wa maombi na Baba yake. Na Yesu hakuondoka duniani hadi alipoongoza njia kwa mfano, na kisha akaahidi uwezo wa kufanya iwezekane kwa kila mtu kuishi maisha ya imani na utii, yani kukuza tabia kama ya Kristo.
Mm.
Kabla sijasoma ibara ya mwisho pale, nitaje mambo yafuatayo. Ni lugha moja kusoma kama hivi, ni upande mmoja tu wa kinadharia kusema Yesu alipitia majaribu yote na ametuachia kielelezo na hivyo aliondoka akiwa ametuonyesha njia, lakini ni jambo lingine kuishi hicho kitu.
Mm.
Mm. Mm.
Ninasema nikimaanisha nini? Ukitaka kupatana na rafiki, awe ni mwenzi au rafiki wa karibu, kuna mambo ambayo lazima utakuwa nayo pamoja wewe na yeye, mtakuwa mnayapenda pamoja ili muweze kuwa na lugha zinazofanana.
Naam.
Vinginevyo, mwenyekiti, tungeketi hapa tunatazamana tu.
Mm.
Unaweza ukasafiri na mtu kutoka kwa labda hata ni kwa basi kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, msio na jambo la kuzungumza, kwa sababu kwanza hamna kitu mnachofahamiana, hamna kitu cha kawaida sana kati yenu, mazingira pengine ni tofauti, inawezekana hata mataifa mnatoka tofauti,
Ndio. Naam.
Mm.
na hilo linaonyesha dhahiri ya kwamba hakuna ushirika kati yenu. Ushirika ambao Kristo aliuonesha kati yake na Baba ndio huo anaotuonesha kwa kielelezo cha maombi hata usiku kucha,
Mm.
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 ili kwa njia ya ushirika huo huo na Mungu kupitia kwake huyu Yesu, Yesu ambaye ni Mungu, tunashinda tamaa. Na hivyo maombi yanaweza kuwa kwa namna ambayo katika hadhara yana ukomo.
Mm.
Jumuiya, watu wanapokutanika kanisani, watu wanapokutanika wengi kwa pamoja, lakini hali ya ile ambayo Mwanzo sura ya 5 inasema juu ya yule mtu wa Mungu Henoko, ya kutembea na Mungu akipumua sala, ni hali endelevu kama ilivyo hali ya kupumua carbon dioxide na kuvuta oxygen.
Ndio. Mm. Mm.
Ni mtindo wa maisha, na hivyo Kristo aliishi hivyo, na ndiyo anachotuambia kwa mfano huo wa maisha yake, mkiwa hivi mtashinda. Nimalizie sasa ibara hii: mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu.
Naam.
Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Hiyo ni Isaya 55 fungu la 6 na la 7. Haijalishi kwamba, yani bila kujali kwamba mazingira yetu ni magumu kiasi gani na majaribu yaliyotuzinga, ushindi kupitia kwa Kristo ni hakika,
Mm.
Mm.
ni hakika.
Mm.
Na ndiyo maana Yohana anasema, Mtume Yohana rafiki wa Yesu anasema wala amri zake sio nzito, ikimaanisha ya kwamba kupitia kwake Kristo mambo hufanywa mepesi.
Ndio.
Mathayo 11 aya 28, Kristo anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao, wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jaribu lijapokuwa zito sana, yeye analichukua, likisalimishwa kwake, na mtu anawekwa huru, na kwa namna hiyo, kwa kielelezo chake tunaweza kushinda.
Mm. Naam. Nikushukuru sana Mchungaji Tuvako. Pastor Mika, bila shaka utakuwa na nyongeza hapo katika mfano wa maisha ya Yesu pamoja na pambano dhidi ya tamaa. Karibu.
Asante, nimependa pasta alivyoiweka, Yesu alivyotafuta kuunganika na Baba, na yeye ametupatia njia ya kuunganika naye.
Ndio. Naam.
Nitaka nisome pia ukurasa wa 121 ibara ya pili au ya tatu kutoka chini.
Naam.
Mm.
Anasema ukarimu huu wa waumini ulikuwa matokeo ya kumwagwa kwa Roho.
Naam.
Waongofu katika Injili walikuwa wa moyo mmoja na wa roho moja. Nia moja ya pamoja ilitawala mafanikio ya utume waliokabidhiwa, na tamaa haikuwa na nafasi katika maisha yao.
Mm-hmm. Mm.
Natamani isome tena.
Mm.
Anasema nia moja ya pamoja ilitawala mafanikio ya utume waliokabidhiwa.
Mm.
Tamaa haikuwa. Tunahitaji Roho Mtakatifu.
Mm.
Roho akija akapewa nafasi, nasi tukajazwa kila siku, tutafungwa pamoja, tutasikia uchungu wa kutoa, kuwasaidia walio katika uhitaji.
Mm. Mm. Mm.
Tutasikia uchungu kwa ajili ya kazi ya Bwana.
Mm.
Tutatoa.
Mm.
Unajua mimi namshangaa Zakayo, eh?
Mm.
Zakayo, Yesu hakumwambia atoe vitu, lakini mwenyewe alianza tu, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa kuna mtu nimemuonea namrudishia zaidi ya nani.
Mm. Yeah.
Yani alianza kutamka tu.
Mm.
Kwa hiyo Roho aki pamoja na hatua zingine tulizosema, tukimtafuta Roho kila siku na kufanya sehemu yetu, Mungu amesema aka nikajaribu kadogo, mlango wa kufunguliwa kutokea umeshatolewa, tutalishinda jaribu hili.
Yeah. Yeah.
Na tamaa tena, anasema tamaa haikuwa na nafasi katika maisha yao.
Tamaa. Ni kushukuru sana Mchungaji Mika Musa, ni kushukuru sana pia Mchungaji Robert Tuvako katika mjadala huu kuhusiana na kuishinda tamaa. Tumejifunza mambo mengi sana. Naam. Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Morning Star Radio, Mungu aweze kubariki sana, na nikushukuru kwa kutenga muda wako kuendelea kutegea sikio na kutazama kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mimi ni Fanuel Tanda na leo nilikuwa nina wachungaji ambao nimekwisha kuwatambulisha, Pastor Tuvako pamoja na Pastor Mika katika uchambuzi huu wa somo hili la kuishinda tamaa. Na tuko somo la 9, jilinde na choyo. Ungana nasi katika kipindi kijacho tena. Na sasa basi ni kuombe Mchungaji Mika Musa uweze kutufungia kwa ombi. Karibu.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, muumbaji wetu na mwokozi wetu, tunakuhimidi, tunakushukuru, tunakutukuza kwa kutupatia nafasi ya kutafakari maneno yako
Mm-hmm. Amen.
Naam.
ambayo mtumishi wako Daudi alisema ni kama chakula chake. Asante Baba kwa mtazamaji na msikilizaji mpendwa ambaye amekuwa akiambatana nasi katika mjadala wa leo.
Amina.
Tunakushukuru kwa kutuonyesha kwamba inawezekana kabisa kushinda tamaa, hasa tamaa hii ya mali.
Mm.
Inawezekana kabisa kuwa wakarimu, tena tukatoa kwa mioyo isiyo na manung'uniko. Tunakuomba utusamehe pale tuliposhindwa, lakini kuanzia sasa Baba utujaze kwa Roho wako Mtakatifu.
Mm. Mm.
Atupatie moyo wa kuumwa, wa kutamani kuona mafanikio ya kazi yako, kutamani kuona watu wengine wakiwa na furaha, kutamani kuona kile tulicho nacho kinakuwa cha manufaa kwa kazi yako na kwa watu wengine.
Amina.
Asante Baba kwa kuwa somo hili litamfungua mtu fulani ambaye amekuwa katika mapambano, na kuanzia sasa tutakuwa tukikushangilia kwa ushindi huo mkubwa.
Amina.
Basi umbariki mwenyekiti wetu tena, ubariki timu yote ambayo tumekuwa pamoja, na uendelee kutubariki sote, tusaidie kuwa sehemu ya kuifanikisha kazi yako kwa kuwa wakarimu, katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, amina.
Mm. Amina.
Amen.